Kwa katibu wetu wa wazazi wilaya ya Ubungo kwa ajili ya kuendelea na itifaki nyingine. Wazazi safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Mbezi oye! Mmepoa sana Mbezi. Uchungu wa mwana, samaki mkunje. Basi kwa heshima na taazima, ndugu mwenyekiti, na itifaki tunaizingatia, naomba tupokee taarifa kutoka kwa katibu wetu wa wazazi. Karibu. CCM oye! Mbezi oye! Ndugu mwenyekiti wa umoja wa wazazi wa wilaya, mwenyekiti wetu wa umoja wa wazazi kata ya Mbezi, mwenyekiti wetu wa CCM, viongozi wote mliopo hapa, mheshimiwa diwani, viongozi wenye viti wetu wa mitaa, waheshimiwa walimu wetu ambao mnatufundishia watoto wetu, na ndugu zangu ambao mmekuja mkiwalea watoto walemavu, awali yoyote na nyote mliofika, awali yoyote nasema nimshukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru wote kwa pamoja, kwa sababu ndiye aliyetufanya tuwe hapa tuweze leo kujadili na kuongelea mambo yetu yanayohusu jumuiya ya wazazi, hususani katika kata yetu hii ya Mbezi na wilaya ya Ubungo. CCM oye! Mnayeniona nimesimama mbele yenu ndiye katibu wenu wa umoja wa wazazi wilaya ya Ubungo. Niliripoti hapa Ubungo tarehe 9 ya mwezi wa kwanza, na sasa nadhani nategemea kumaliza miezi miwili. Nilikuwa Kibaha, lakini makao makuu iliwapendeza baada ya katibu wetu hapa aliyekuwa anaitwa Masumbuko Mahinya, kwa ujibu wa utaratibu wa kiutumishi ametimiza miaka 60 na hivyo basi akastaafu. Sasa nikaletwa mimi ili niweze kuja kuendeleza jukumu hili la Chama cha Mapinduzi, hususani kwenye jumuiya yetu ya wazazi. Mama amelalamika mtoto wake amelawitiwa. Ameenda ofisi ya serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali za mtaa pale alipomwona yule aliyemlawiti mtoto, na yeye akaita vijana wa kiuni, njoo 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 njoo, mshughulikieni. Umetatua tatizo au umeendeleza tatizo? CCM oye! Yaani shetani yuko kazini, tunatakiwa tusali sana. Wanaoenda misikitini waombe sana, na wanaoenda makanisani tuombe sana ili tupone. Ndugu zangu, wale wataalamu wa tiba mbadala na nyinyi wenzetu sasa, tafadhalini sana mtutibu kwa haki. Msiwashawishi watu wanakuja kwenu wanasema watakuwa matajiri kwa sababu ya kubaka watoto, kwamba ukimbaka mtoto utakuwa tajiri. Hapana, msifanye hivyo. Sisi tunawaheshimu sana, kwa sababu tumeziona jitihada zenu, hasa ilipoingia korona hapa. Tumeona jitihada zenu, mlituelekeza tutumie mivumbasi, sio mwarobaini, sio tutumie mkalistusi, sio miti mbalimbali, na kweli tukapona. Lakini sasa msishawishi watu ili wapate utajiri wakawabake watoto. Hapana. Tunaomba fanyeni kazi yenu kwa weledi, lakini pia muwe na vibali vya huduma hiyo mnayoitoa. Msiendeshe tu kwa sababu ili mradi unaendesha, umejifungia chumbani, basi una matarasimu yako pale, usi una vitu gani? Hapana. Tunaomba twende sawa. Nendeni katoeni huduma kama inavyostahili. Wakija wamama kuomba dawa za mapenzi, wapeni, kwa sababu inawezekana wao ndo wameshindwa kutunza ndoa zao, wanataka dawa za mapenzi, wapeni, maana hazina madhara. Zina madhara gani? Hivi mimi mke wangu akinipa dawa nimpende sana, si ndio vizuri? CCM oye! Kwa hiyo niombe sana wataalamu wetu wale wa tiba mbadala, hebu fanyeni kazi yenu ipasavyo na kwa kuzingatia maadili.
Kwenye kutembelea shule, msitembelee tu shule za serikali tu, tembeleeni na shule za private. Huko ndiko shida ilikolala, huko ndo shida kubwa, afadhali ya kwenye shule zetu za serikali. Nyinyi wenyewe mnafahamu. Lakini la mwisho, na hilo ndo la muhimu zaidi, maana chanzo cha watoto kutembea mitaani ni hilo ambalo nitaliongea sasa, na mengine nitamwachia mwenyekiti, na kwa sababu kikao hiki ni chake, mimi ni kama mtendaji tu, nilikuwa napitisha pitisha tuone wapi tupo. Wababa mpo? Wababa mpo? CCM oye! Kuna siku nilikuja hapa, tulikuwa na ziara ya kamati ya siasa ya wilaya. Niliongea kwa kifupi tu kwamba wababa mnawatesa sana akina mama. Wababa mnawatesa sana akina mama. CCM oye! Akina mama, uongo kweli? Akina baba mnawatesa sana akina mama, na hilo mtakuja kulielewa huko mbele nitakapoendelea kusema kwamba akina baba, hivi wakati mnaoana na mkeo, mbona ulikuwa unampenda sana? Tena ulikuwa unahangaika, unakaa mpaka uchochoroni, wa umri wangu, lakini unakaa mpaka uchochoroni, unaandika na barua mpaka unachora na moyo kwa rangi nyekundu, unachora na nini na nini. Lakini leo hii huyo huyo mke ambaye umemoa amekuwa takataka kwako, unampiga, wengine wanadiriki mpaka kuwaua, wengine wanawakata viungo vyao. Sasa tatizo ni nini? Amekukosea nini huyo mama? Unapiga mkeo ambaye amezaa na watoto wako mpaka unamua. Akina baba magugu na nyinyi mzidi. Mke akitoka kwenye kausha damu, mikopo ya kausha damu, ulienda wapi? Mke akienda blaki, kwenye mikopo ya blaki, ulienda wapi? Akienda asa, ulienda wapi? Hizo hela anakupa nani? Mwenzie kakopa huyo. Na halmashauri inatoa mikopo pia ambayo haina riba. Ndio maana huyo mama unamkuta asubuhi anaenda kufata ndizi, anaenda kufata matunda au biashara yote ile anazungusha ili alete apeleke marejesho. Lakini baba wewe, mama akifanya hayo, basi gugu ndani halali. Wakati mwingine wa mama hao mnawakuta wanaamka saa 8 ya usiku, saa 9 unamkuta anafagia nje. Huyu vipi? Kumbe amekimbia gugu huko ndani. Naomba wa baba tupone, tusiwanyanyase wake zetu, tuwapende. Na kwa kuto kuwapenda wake zetu, na inapofikia mahara mnapotengana, kwamba nafika mahara baba anaenda kuendesha maisha yake na mama anaendesha maisha yake, ndio mnazalisha watoto wa mitaani. Na ndipo mnapozalisha watoto wa mitaani, ndipo haya yote tuliyosema hapa, maadili yanavunjika, si ushoga, si nini, unazaliwa huko. CCM oye! Kweli lazima kwa kweli akina baba tuwapende wake zetu. Uwe mwaka mzima unapita, hata kijora kumnunulia mkeo hamna kweli. Kijora cha 10,000 unashindwa kumnunulia mkeo? CCM oye! Kwa mimi niwaombe tu wa baba, turudishe upendo kwa wake zetu. Naongea hapa, sisi si ndio wazazi? Sisi si ndio wazazi jamani? Sasa tukasemee wapi? Tusemane hapa. Ndugu zangu, hebu tubadilike, tutengeneze kizazi ambacho kitakuja kutusaidia na sisi wenyewe tufe tukiwa watu wenye heri. Lakini na nyinyi wa mama, yaani na nyinyi wa mama jamani, ile kwenda kwa wataalamu wa tiba mbadala na nyinyi mnaongoza. Mume wangu hanipendi. Sasa hakupendi we, mume anatoka huku amebeba kifurushi chake, amebeba kilo 5 zake za unga, kwa sababu mwanao anaitwa Rashidi pale yupo, Rashidi kampokee babako. Hivi kweli Rashidi anatakiwa kumpokea baba yake au wewe umpokee mumeo? CCM oye! Wamama Nyumba nyingi sasa hivi mamama wenye nyumba ni wengi kuliko mababa wenye. Mnawaua hawa, mnawaua kwa presha. Na yasema haya, tujenge upendo ili tutengeneze kizazi ambacho hatutakiona huko mitaani. Hawa watoto mnaoona mitaani, chanzo chake ni sisi wazazi kuto kujenga upendo ndani ya familia. Tunaachana, watoto mwisho wa siku wanaenda mitaani wanakosa malezi yetu. Ndio haya tunayo. Maadili gani haya? CCM oye! Naomba, naamini mmenielewa. Niwashukuru sana walimu, mkatufanyie kazi sawa sawa. Wenye viti wa serikali za mitaa mkafanye kazi zenu sawa sawa, wajumbe wa mashina mkafanye kazi zenu sawa sawa, ili tuliponye taifa la Tanzania kwa hayo niliyoyasema. Baada ya kuyasema haya, kwa heshima na taazima, naomba nimkaribishe mwenyekiti ili sasa na yeye aje kushukuru, lakini pia aweze kusema maneno mawili matatu ili taifa la Tanzania liweze kupona.
Viongozi, mwenyekiti wangu wa wazazi kata ya Mbezi, katibu wangu wa wazazi wilaya ya Ubungo, kamati ya utekelezaji ya wilaya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii, mheshimiwa diwani, waheshimiwa viongozi wanaotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali za mtaa, walimu wetu ambao wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuweza kukutana kwa siku ya leo. Tumekuwa na ziara katika wilaya yetu ya Ubungo yenye kata 14 na Mungu ameweza kutuwezesha kutupa nguvu ya kuweza kuendelea na ziara hii. Kwanza viongozi wangu wa kata niwashukuru kwanza. Niwashukuru kwa maana kwamba mmetutendea haki kutuitia makundi yale ambayo tulihitaji. Na naamini sasa hivi mnaanza kuelewa kwa nini tumeita makundi hayo. Unajua kuna dhana ambayo inaendelea katika wakati mwingine ambaye haina mashiko na wala haina nia nzuri ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunakijenga Chama cha Mapinduzi, na ndio maana kila tunapokwenda tunakijenga Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunajua chama chochote kile cha siasa nia yake kubwa na matamani yake ni kutumikia wananchi, lakini vile vile kushika dola. Na huwezi kushika dola kama wanakunyoshea vidole kila wakati. Na ndio maana tuseme wakati mwingine sisi ngoja tuitane, tufundane ndani, tujisahihishe. Lakini jumuiya yetu ya wazazi imepewa kazi kubwa ya malezi, na ndio tunatekeleza kujaribu kuwakumbusha wazazi wenzetu habari ya malezi. Kata hii ya Mbezi, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, kwanza nakushukuru kwa sababu unafahamu nafasi yako. Unajua kuna kata zingine unaweza ukaenda ukashangaa na ukashangaa kwa sababu unakuta kwamba mwenyekiti wa chama hajui nafasi yake. Haiwezekani mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya aje hapa nyie hampo. Nashukuru hapa ni nyumbani kwangu kwa sababu mimi ni mkazi wa Mbezi. Lakini nashukuru aibu hii hamjanitia. Leo ningewashangaa. Nashukuru sana. Ndugu zangu, sisi jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo, ukiona wenzetu wanapojitambulisha na kusema, si kwa sababu tumejipanga, kila mtu akisimama aseme neno. Hizo vitori vidogo vidogo tunapangiana. Maana mimi kama mwenyekiti siwezi kusema yote, na ndio maana nina kamati ya utekelezaji ambaye ni watu ambayo tunafanya kazi pamoja, ambaye tumepewa dhamana ya kuongoza jumuiya ya wazazi katika wilaya. Ndio maana unaona kwamba kila akisimama anasema, katibu anasema na mwenyekiti anakuja anasema vile vile. Lakini mimi siwezi kusema yote, lazima tugawane kitu cha kusema kwa sababu malezi ni mapana. Ni mapana kweli kweli. Lakini hatuzunguki tu kwa sababu tunatimiza lengo la kusema tunazunguka kwa sababu tumechaguliwa sisi na ndio viongozi, tuzunguke tu tuonekane na sisi tumezunguka. Hapana, tunazunguka kwa sababu kuna jambo. Kuna jambo ambalo linatulazimisha sisi tuzunguke, na kuna jambo ambalo linatuhusu sisi. Na watu hawa walimu ni walezi sana, ni watu muhimu sana ndani ya jumuiya ya wazazi, ni walezi sana, wakubwa mno. Mimi nikijaribu kuangalia, mimi ni mzazi, watoto wangu nimewazaa, nikihesabu siku ambazo mimi naweza kukaa nazo ni chache kuliko siku ambazo wamekaa na walimu.
Kwa hiyo ni watu muhimu sana katika ulezi, na ndio maana tumewaita. Lakini ndugu zangu, maadili ni somo kubwa sana. Lakini maadili pasipo nidhamu huwezi ukampata Mtanzania halisi au Mwafrika halisi. Maana yake maadili inakwenda pamoja na nidhamu. Na nidhamu ni hii ambayo tukiita watendaji waje wanafika, kwa sababu wako chini ya Chama cha Mapinduzi. Hata kama ni waajiri wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, maana ndio inashika dola. Nidhamu inakwenda na maadili. Hapana familia ambayo ni bora pasipokuwa na maadili na nidhamu, zinakwenda kwa pamoja. Hatutapata familia, hatutapata kuweza kupata kiongozi bora pasipokuwa na maadili. Hatutaweza kumpata nchi ambayo ina maadili pasipokuwa na nidhamu. Na hii ndio maana tunakwenda pamoja kuwakumbusha watu, na tunawakumbusha kwa sababu tunaona kwamba kuna spidi kubwa ya upotoshaji katika dunia ya sasa hivi tuliopo. Upotoshaji umekuwa ni mwingi sana. Kuna watu kama tunaangalia mitandao, na mtakuwa mnaona kwa sababu sasa hivi tuseme mitandao imekuwa ni sehemu kubwa ambayo wenzetu wamegundua ni sehemu ya kuweza kupotosha dunia. Karibuni mnaweza kuona kama nchi kama Uganda. Uganda wameona tatizo kubwa la watu kuambia wane mtoto wa kike kwa wa kike na wa kike na wa kiume, wameona tatizo kubwa katika nchi ile. Rais akaamua kupitisha sheria ya kupinga vile wanaoitwa wakubwa wa dunia, ni pamoja na kuwa na matatizo yao mengi sana, wakamtumia message, wakamtumia ujumbe kwamba usizoboto kusai sheria hiyo kandamizi kwa watu wa hali ya namna ile ya kipuuzi kweli kweli. Lakini namshukuru sana mzee yule, inawezekana kwa sababu umri wake ule na maadili aliyokulia hawezi kubali. Aliita press conference ya wazi kabisa na watu wa international, akakataa. Kenya bila shangaa nao ikaja hali kama zile, mahakama ikaanza kupindisha mambo, lakini rais wa nchi ile akakataa ile hali. Hivi kwa nini hasa kama tukifikiria, kwa nini watu wanakazana katika hali kama zile? Kwa nini wanakazania tuende katika upotofu, wasifanye mambo tu, wasikazanie katika mambo mengine ambayo yana faida kwa hali ya binadamu? Kwa nini sisi wanataka sana Afrika tuweze kukana asili yetu? Unajua bara la Ulaya wana mataifa 27, population yake wingi wake ni kama milioni 447. Afrika sisi tuna bilioni 1.42. India ina kama ya Afrika bilioni 1.42. Ukija katika nchi kama China ina bilioni 1.4.3, imetupita kidogo. Lakini kuwepo kwa watu wale ina faida kiuchumi. Tulikuwa kama tunaongezeka sisi, ina faida kiuchumi katika nchi yetu, kwa sababu tutaweza kulikava soko la ndani. Lakini leo hii unaponiambia mimi kama mimi, mwanangu aje aniletee mtoto wake mwenzake wa kike kwamba aje aolewe na mtoto wa kike mwenzake, maana yake kwamba ile populations, kwa sababu kwa vyovyote vile ukifocus nchi moja ya Afrika kama Nigeria ina population kama 211 milioni 211, ambayo ni nusu ya bara la Afrika yenye watu bara yenye nchi 27 ina milioni 447. Maana yake Afrika tukiipa miaka labda 50 na zaidi, maana yake tutakwenda mbali, itakuwa kwamba hatushikiki kwa sababu ya uchumi wa Afrika utabana kwa sababu ya population tulionayo. Sasa haya mambo ya hovyo kabisa ambayo tunalazimishwa tuingie, tujue ndugu zangu kwamba wale sio kwamba wanalazimisha tu kwa sababu kwanza imeshaathiri katika nchi zao, kwa maana bara la nchi za magharibi imeshaathiri uchumi wa nchi zao, na imeonekanika imekuwa sasa nchi za ovyo, na kwa vyovyote vile hata population itakuwa lazima itadrop baada ya muda mfupi. Maanake sasa mtoto wa kiume na kiume tutampata mtoto kweli wa kike, na ni mambo ya kipuuzi sana ndugu zangu. Wakati mwingine mtu unaona kukulazimisha kitu, pata ruhusu ubongo wako na ufikirie, hivi kwa nini iwe hivi, kwa nini siwe hivi, tena kitu cha kwa nini isiwe hivi.
Kwa sababu wenzetu wana nia ambaye sio nzuri. Lakini je, sisi wa Tanzania ambaye tuna asili yetu, we leo Makonde, wewe leo, wewe Mnyakyusa, wewe Mzaramo, wewe leo mwanao akuletea wa kiume kwambia nimemleta mtu wa kunioa, anakuletea posa wa kiume. Kweli kweli, kwa karne hii na tunaangalia na sasa hivi hakuna sehemu, kwa sababu hakuna sehemu ambayo hatukuti shida kama hiyo, tunakuta na zipo real. Na wakati mwingine sisi nyumba zetu tumezijenga, tumeona kwamba ni sehemu ya uchumi, kwa sababu mnawapangisha wanakaa, mnaona ili mradi wewe upate kodi yako. Lakini ndugu zangu, tunaharibu. Hali si nzuri sana. Ndio maana tumewaita tuongee wazazi. Hali sio nzuri sana. Leo hii tukiwa hapa shule za msingi, watoto wadogo, walimu wanaweza kama mashahidi, wanavuta bangi. Na wewe kama unavyojua, kwa sababu kama haijakugusa wewe, imemgusa ndugu yako au jirani yako. Uliona wapi mtoto ambaye alianza kula bangi hukumjua, akakaa baadaye ikamkolea? Uliona wapi aliweza kurudi akawa mtu wa kawaida? Maana yake ni pale hauna baba, na kama mtoto wa kike hauna mama, na kama ni mama atabakwa, lakini hauna mama mwenye uelewa. Pale hautakuwa na mwalimu, hautakuwa na daktari, hautakuwa na kiongozi. Lakini shida imetoka wapi? Shida katika ulezi. Tunasema mtoto mleavyo, mtoto mleavyo, na wanasema samaki mkunje angale, akikoma hakunjiki. Pale ndio tunapokosea, na tunakosea sana, tunakuwa bize, lakini ubize wetu utatuponza. Mimi nasema mara nyingi tunapenda ndugu wengi. Naweza mimi nikazaliwa na mdogo wangu au nina dada yangu na kakaangu. Mimi nikipata shida nikafika sehemu sijiwezi, nasema nina kaka, nina dada, nini, watanisaidia, lakini baada ya muda watanichoka. Lakini wale ambao umewaleta duniani, wale hawatakuchoka. Mtoto wako ambaye unakataa sasa hivi kumlea ipasavyo, hata kuchoka, atasema huyo ni baba. Hata kama unavalishwa pampers, atalia na wewe mwanzo mpaka aone hata umeenda kaburini akakuzika kwa salama, kwa sababu ni mwanao. Kwa ndugu wa kweli mwanao, sisemi wale wengine sio wa kweli, mwanao. Lakini unamwandaaje kuwa raia bora? Hana muda naye mkubwa. Kwa hiyo hana mpango naye, anamwambia tu labda anaazima tu, dada msaidie aende. Wakati mwingine nadhani hao walimu wanatushangaa, mtoto anakuja shule anajiuliza hivi, ana baba, ana mama, je, ni yatima au ni hali gani? Je, huyo mama hakumuona mtoto wakati labda anampa chai, hakumuona hali yake kweli? Maana yake huna muda. Wazazi wenzangu, nawasihi sana, jaribuni kuwa na muda. Mtoto miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 7 bado ni mtoto ambaye wewe mama unaweza unatakiwa umuogeshe, ujue ana kasoro gani. Wakati mwingine madaktari, mimi daktari wa binadamu, wakati mwingine tunakuja mtoto unaletewa kumwangalia, unashangaa, unasema hivi kweli mama yupo kweli? Mtoto alivyoharibiwa hivyo alipopakwa bila kujua, yupo kweli mama yule? Na anafanya nini? Analia, anakaa chini. Lakini kosa ni kuto wajali watoto. Tuangalie watoto. Ukifanya kazi yako nzuri kuanzia mwaka wa kwanza mpaka miaka 7 mpaka unapomwacha aende sekondari, angalau umewekea msingi, inaweza ikasaidia kuepuka katika hali kama hizi. Jua watoto wako wana marafiki wa namna gani. Tembelea walimu, jua maendeleo ya mwanao. Unapomwona mtoto wako ulimzaa, ulikuwa unajua alivyo, unaona anabadilika, tembea shule kajue anafanya nini. Na walimu wa mara nyingi wana ushirikiano mzuri sana, lakini sisi wazazi tukiitwa, mkienda kule nyie mnaenda kuunda zengwe, na wakati nao wana mioyo, nao wana mioyo. Lakini sisi wazazi tukienda kule tufanye ushirikiano kuhakikisha wa binadamu tunawatengeneza wawe binadamu. Msiende na kuwaundia zengwe, kaeni nao na wenyewe wakiwaona kwamba na nyewe wanaowaita wazazi njooni, wakaona mna nao wanapata moyo, kwa sababu na hata nao wana watoto, na unakuta watoto nao wenyewe hawafundishi wale wenzao, nao walelewa na wengine. Kwa hiyo tunawaomba sana, tunawaomba sana wazazi tubadilike. Ulimwengu, teknolojia.
Spidi kubwa. Leo hiyo unaweza ukashangaa ukaenda kwenye hizi nani wanapoangalia sinema, anaenda baba hata mtu mzima kabisa anaangalia kuangalia tamthilia za kupotosha labda za Kihindi za Filipino, na mzazi mtu mzima naye yumo mle ndani. Maana yake mtandao nao ishammeza, ambayo kwa tunategemea kwamba naye mwenyewe hawezi kuwafunza wale watoto, lakini naye mtandao umemmeza. Ndugu zangu, tunaombeni sana tubadilike, tuweze kusaidia taifa hili. Otherwise itafika mahali itakuwa kwamba taifa hatuna. Unajua kwamba tunakwenda, lakini kizazi kinachokuja, je, itatupokea vipi? Itatupokea vipi? Lakini ni mimi na wewe tufanye nafasi yetu, nafasi zetu tuhakikishe kwamba tunaitendea haki. Tunawaomba sana. Ingekuwa kwa kweli kila mmoja anapata nafasi ya kuzunguka pamoja na sisi. Wewe unaenda sehemu unaambiwa kuna dangulo la watoto mashoga 70. 70. Sio utani. Sana. Tupokea naye simu ya mwalimu kutoka pale waliko watoto wangu, nashtuka, sio nafurahi, mwalimu ananipigia, naogopa ananipa taarifa gani juu ya mwanangu. Kwa sio jambo jema sana wazazi wenzangu. Wana Mbezi, tugutuke na tujaribu kufanya. Sasa hivi tunajua sio Afrika tuna roho nzuri sana. Watu wakija nyumbani kwetu sisi tunawakaribisha. Una chumba chako wewe na mmeo, lakini una chumba cha mgeni cha watoto wako wa kike na una chumba cha watoto wa kiume. Kwa sababu kaja mjomba katoka na chilinchi, humjui hata historia yake miaka muda mrefu. Wewe unabwaga tu kala na watoto wa kiume. Anakaa miezi miwili mitatu. Yule kaa na mtoto wake hata hujui vizuri alivyo. Ujue kwamba sio habari tunazosema tu, kuna magonjwa. Uchumi hauturuhusu tuweke la wakati mwingine, lakini kuna vitu vya kuangalia kwa undani. Kuna vitu vingi ambavyo haiko sahihi wakati mwingine. Unashaka kwa sababu unakuta vitendo vingi vinatendewa watoto, wanatendewa na watu wa karibu, wajomba. Wanatendewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuangalie sana, kuamini usiamini sana. Na wewe wanaposema akili ya kuambiwa na wewe ongeze na ya kwako. La sivyo tunachokifanya inaweza ikaja ikatuhukumu, kwa maana kwamba leo hii ukisikia mtoto wako ana hali kama hii, inaweza ikakuumiza roho, nawe ikakuletea magonjwa, nawe ukaondoka mapema, nawe ukamwacha naye si binadamu wa kuweza kukupokea, kwa maana kwamba hajapata maandalizi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaombeni sana, ninawaombeni sana tujitahidi. Tusione kwamba tunawaita kwamba tunawapotezea muda, lakini kuna vitu vya kujikumbusha ambao ni vya msingi kabisa. Na naamini sisi ni wachache hapa, sisi ni wachache hapa, lakini mara nyingi kiberiti ni kidogo sana, lakini kiberiti unawasha moto kwa kijiti kimoja tu inaweza ikateketeza kijiji. Na sisi ni wachache kama kiberiti, lakini tulivyo hivi, tukiamua kwenda kusema, viongozi wangu wa matawi wakiamua kwenda kuangalia walipo wakasema, hakika najua kwamba tunaweza tukaiponya kata ya Mbezi na mambo ambayo ya hovyo ambayo yanaendelea katika mita, kwa sababu sio hamjui, mna picha na mnaelewa na mnajua yanayotendeka, mnaweza mkusaidia. Acheni uoga. Na ukimkuta, unajua zamani, mimi nakumbuka zamani wazazi wangu, katika sehemu ambayo nilikuwa naogopa kuliko chote, nikiambiwa baba akiniambia, mama akiniambia, au mwalimu akiniambia njoo na mzazi wako kesho, naogopa kwenda na baba. Kwa sababu nikienda na baba kabla hajauliza chochote nalamba viboko. Nalamba viboko kabla baba hajajua sababu yoyote. Kwa sababu najua nimefanya kitu ambacho sicho. Lakini unajua nchi hii tumedange haki za binadamu, haki za binadamu. Sasa hivi mtoto kumwambia mwalimu, mwambie njoo na mzazi wako, anakuja tena, anakuja anacheka. Ni kwa sababu unajua kiboko kile ilikuwa ikiachwa shuleni, ndugu zangu, ingesaidia sana, kwa sababu mtoto angejua kwamba akikosa atachapwa. Na imetulea sana. Na ndio maana ndivyo sasa hivi ndivyo ulivyo sasa hivi ulivyo, kwa sababu kipindi kile kulikuwa na hali kama zile, lakini tumeingiliwa haki za binadamu na nini na nini, na maadili yakaanza kuporomoka. Sasa hivi unaweza kukuta mwalimu, mtoto anamzoea mwalimu, lakini mwalimu hana jinsi, inamuumiza mtoto wako, hata ana alama kidogo amepigwa. Wewe sio kwenda kumlalamisha mwalimu, kujua kwa sababu gani unasaidiwa, labda amekatazwa katika sehemu mbaya, sio unaenda kumhukumu, unasaidiwa kulelewa. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu zangu, Pendeni kwenda kwenye vikao vya shule, pendeni kwenda kuwasikiliza walimu, pendeni kwenda kujua hali za watoto wenu, penda kujua madaftari mtoto anaenda nini, pendeni kujua kwamba watoto wenu wana makundi gani. Itakusaidia wewe kwa faida yako wewe mwenyewe na watoto wako na familia yako na taifa kwa jumla. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tunawaomba sana. Wenzangu wameongea mambo mengi, sitaki kurudia rudia tena. Lakini kata yangu ya Mbezi ya jumuiya ya wazazi tena nikija niwashukuru tena. Lakini nashukuru kwa jitihada ambazo mnafanya. Najua kwamba kwenye risala yenu hamjamaliza kusoma, lakini ilikuwa inaelezea kipande, inaelezea habari kwamba mnabuni miradi. Ni jambo jema, kwa sababu kati ya mikakati yangu katika jumuiya ya wazazi, sitaki jumuiya omba omba. Sitaki jumuiya omba omba. Bunini miradi. Na nashukuru mwenyekiti wangu Zahoro anajitahidi. Naona mnabuni mradi kwa ajili ya kukodisha mahema, ni jambo jema sana. Naona mmeanza kufanya jitihada za ofisi, niwashukuru sana. Ni jambo jema sana. Kwa sababu msingefanya, naenda sehemu nyingi na hapa ni nyumbani, niwakute nini hamjafanya. Naona ofisi imeniambia kuna ofisi mmekodi na mmelipa mdaiwi, lakini mnataka kupaka rangi. Hiyo hela kupaka rangi mimi kama mtoto wa Mbezi nitalipa mimi. Na kama huu mradi wenu mkiona mmefikia habari ya maturubali, mnapokwenda na mkafika mahali, maana hamjaanjia je, mmekusanya nini, mmefanya nini? Maana lazima niambie mradi umefanya kitu gani, umepungua wapi, kama unafanya kwingine tuongezee. Lakini nendeni mtakapofikia. Lakini na mimi naahidi kwenye mradi huu, kwa sababu mimi plani yangu katika kata 14 lazima kila kata ipate mradi wa kufanya, mjitegemee, mwache kuomba omba. CCM oye! Kwa hiyo katika mradi huu mtakapoanza kufikia, nitawachangia shilingi milioni 1 kwenye mradi huu. Kwa hiyo lakini nataka kazi. Nataka kazi tuone katika kata yetu ya Mbezi. Na nashukuru kama jitihada ya kupata ofisi ya jumuiya ya wazazi, na mwenyekiti fanya jitihada pamoja na kamati ya utekelezaji, tuje tuone. Sisi nataka tuuziwe mbuzi kwenye nini? Kwenye gunia. Nataka nione. Na ndipo hapo rangi ndio tutapata ambao mnaomba kwa ajili ya kukamilisha ofisi hiyo. Tutakuja tuone na katibu na kamati ya utekelezaji kwa ujumla. Kwa hiyo naombeni sana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ninakushukuru sana. Nakushukuru kwa malezi mazuri ya jumuiya yangu ya wazazi. Na vile vile najua diwani anafanya kazi njema sana katika kata hii. Tunaona kwa macho, kwa sababu ni mtoto wa Mbezi na ametokea kata hii. Lakini niwashukuru jumuiya ya wazazi kutoka matawini walionichagua. Na mara nyingi mwenyekiti, nikuambie, mara nyingi kata ya Mbezi imekuwa kichwa cha mwenda wazimu. Wakoo walikuwa hawamjali, wanajali cha nje, wanaacha cha ndani. Lakini jumuiya ya wazazi safari wamesema hiyo kichwa cha mwenda wazimu tunafanya nini? Mnaiacha. Na walikuja wakisema nyumbani kwanza. Ndio maana na jeuri leo kusema hiyo mradi nachangia hela, sio kidogo, naweza nikakaa hela nyingi kula mimi na mke wangu na familia yangu. Lakini kwa sababu mmerudisha ule msemo kusema nyumbani kwanza, na jumuiya ya wazazi wameonyesha njia. Mwenyekiti, kazi kwako na wewe. Kwa kusema ndugu zangu, niseme kwamba ninawashukuru sana kwa nani yangu mmeniheshimisha. Kata Mbezi ni nyumbani na niko na nyie, inyeshe mvua ije jua, niko na kata Mbezi maana niko nyumbani. Jalini wa kwenu, asiyejali wa kwao mtumwa. Ukifiwa unamwita wa kwenu, ukiwa na tabu unamwita wa kwenu, lakini ikifika mambo muhimu mnaita jirani. Una akili wewe? CCM oye! Message sent. Mungu awabariki sana.